She that one type you never seen, never seen before. You know Monica, Nemo Monica. She got that body very fine, very fine, my love. She go do me something, she go give me something. She go take me place I never been there before, yeah. She go whisper something, she no want back nothing. She go show me something I don't see here before, yeah. Monica, my pretty girl, na na na. Monica, my melody, na na na. Monica, my desire. For your love, na na na. Monica, my pretty girl, na na na. Monica, my melody. Monica, my desire. For your love, na na na. When me say, hey di da di da da, hey di da di da da, hey di da di da. Di da di da da, hey di da di da da, hey di da di da da, di da di da, di da di. Baby, come to me, let me hold ya. Every day, baby, wanna see ya. Every day you make me want more and more, more of you. Baby, come to me, let me hold ya. Every day, baby, wanna see ya. Every day you make me want more and more, more of you. She got do me something, she go give me something, she go take me place I never been there before, yeah. She go whisper something, she know I'm back now. She go show me something I don't see here before. Yeah. Monica, my pretty girl, na na na. Monica, my melody, na na na. Monica, my desire, I go kill it for your love, na na na. Monica, my pretty girl, na na na. Monica, my melody, na na na. Monica, my desire. I go kill it for your love, na na na. When we say, eh di da di da da, eh di da di da da, eh di da di da di da di da di da di da. Eh di da di da da, eh di da di da da, eh di da di da di da di da di da di da da. She go do me something, she go give me something, she go take me. I never been there before, yeah. She go whisper something, she no want back nothing. She go show me before, yeah.
Ndio tumetoka kutoa nyoka pangoni bwana. Kabisa kabisa. Ndio tumetoka kutoa nyoka pangoni. Anakwenda kwa jina SHIFUU. Sasa hata tutamuuliza mbona anaitwa SHIFUU na sio Chifu, kwa sababu umesikia sauti yake ndio hiyo. Monica, ha, ha, Monica. Na watu ambao hukuwa na sauti tamu kama hukuwa single.
Wengi wao.
Haya bado mnawachwa?
Kabisa.
Nilidhani ukiimbia mrembo Monica, hata aenda mahali popote. Kumbe bado atatafuta wenye sauti zile zinaitwaje? Sauti guna. Kama za jamaa wangu anaitwa Francis Maina. Major Maina.
Manake. Yeah.
Huyo jamaa ni wa maana sana ukimwangalia.
Walai.
Lakini anafanya kazi ya maid. Anaosha vyombo vya habari. Kabisa, karibu sana katika makala ya TBT.
Nashukuru, nashukuru.
Hivi sasa nafurahi kuwa na wewe hapa hivi, na nafurahi kwa vile ambavyo mnasukuma mziki. Nasikia bado umetumia hadi maneno kadhaa ya Kiingereza.
Yeah, true.
Sijui kama ulimsikia watu kama vile Otile wakisema Wakenya na Afrika Mashariki tunatumia sana Kiswahili kuimba, na pengine ndio maana hatutambi katika nyanja za juu kama vile kule Marekani na hizo chatspot.
Yeah, true.
Je, unahisi uko na mawazo sawia ya kwamba lugha ambayo tunatumia kama lugha ambayo mnatumia nyinyi kama wasanii kuimba mkitumia pengine lugha fulani ina limit vile ambavyo mnatamba?
Yeah. I don't agree na hiyo ati like if someone anatumia Kizungu ama Kiswahili ndio ina determine how you'll progress and stuff. No, that's not true. Kwa sababu talanta ni talanta, the work ethic yenye you guys are putting in as your team and stuff ndio ina determine kama mtapanda ama Mtabaki pale mko ama nini?
Talanta ni talanta. Wakoikoi and the Sun wametoa amapiano na inasonga mbele zaidi.
Yeah, a good example actually, yeah.
Wale wengine wa Ghana wametoa Afrobeat. Afrobeat ukisikiza pengine wakati mwingine unasikia kama ni Kiingereza, lakini hiki kilugha hapo ndani.
Yeah, actually wanatumianga lugha yao.
Lakini mziki umekubalika.
Yeah.
Ukiingia Spotify kuna hadi zile mix zimejitengeneza zao. Kwa hivyo pia mimi nakubaliana na wewe kwamba kuimba Kiswahili haina maana kwamba eti hautatamba.
Yeah, hiyo. Ah, hiyo ilikuwa tu ni kisingizio hiyo.
Wewe si umetamba. Wewe si umetamba.
Kabisa we gone.
Na umefika hapa hadi katika makala ya TBT.
Yeah.
Tufanye hivi, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hapa katika runinga ya KU, upate kumjulisha SHIFUU ni nani kwa undani, SHIFUU huimba muziki aina gani na masuala kama hayo, alafu tupate kuendelea na mdahalo wenyewe.
So SHIFUU, I'm an artist. I'm a South African-based Kenyan artist. Yeah, I've been in Kenya like since I was young and stuff. Then I moved out. Nikaenda nikakaa huko. I went to learn their ways kwa sababu I feel like their like music industry yao ni nzito kushinda yetu kwa mbali sana. So I had to learn their ways so that when I come back, more often I usually like, you know.
Karibu nianze kufeel guilty juu nilikuwa nishaongelea kuhusu Wakoikoi and the Sun.
No, it's okay.
Alafu unasema pia wewe pale Afrika Kusini umekaa kaa.
Yeah, I usually go there. Nimekaa huko na yeah.
Baada ya kukaa kaa na kusoma soma, wasanii kama vile mtoji huyu mwanadada huyu wa John Cena, Sho Madjozi, amesharejea Afrika ya Mashariki na anatamba sana.
Oh, John Cena, Sho Madjozi. Yeah. Yeah. Sana, sana, anasumbua sana.
Wewe umeingia pale hivyo, ni kipi kipi ambacho umesoma kutoka Afrika ya Kusini ambacho umekiweka katika mziki wako ili upate kujisukuma mbele?
Yeah. Yeah, I'll just say I went for the blueprint kwanza ya industry to learn vile as in vile wana build up kutoka chini kwenda juu. So niko na blueprint now, sasa ndio naendelea ku
Sasa ndo una implement.
yeah.
Ndo sasa kila kitu ambacho ulisoma ndo unakiweka.
Yeah, ndio nakiweka.
Kibao Monica ni wa ukweli ama ni wa kubuni?
Aha. Ah, ukweli?
Yuko?
Ukweli yuko.
So uko soko, sauti imekusaidia.
Monica yuko. Mi siko soko
Haya. Kuna vibao vyako vitatu ambavyo navielewa na kimoja tutakuwa tukikifanyia launching siku ya leo, Peti Panda.
Yeah, Petty Panda, yeah.
Kidogo kidogo hata nilikuwa nadhani inaitwa Peti Panda kwa sababu Peti Panda inavuma. Nini ni huo unaangalia wakati unaandika mziki wako?
Yeah.
Nini ukuwa inspiration wakati unaandika mziki?
Well, okay, when I write my songs, usually it's an experience, mostly like vitu nime experience, vitu nimepitia, vitu nimesikia watu wakiongelea and stuff. So Petty Panda, like it was a lady aliniambia anapenda panda, like the panda, the animal, mnyama huyo, the animal, white, black and white, yeah.
Panda ule ako na kichwa cheusi, mwili mweupe, huyo panda wa ukweli.
Huyo panda wa ukweli. So yeah, and alafu she's a pet lover.
Kwa dhani alikuwa anapenda kupanda. Nikashangaa tu.
Unaona? So kaka tudogi tu ni yeah.
Pet unasema tu wale kina mbwa. Aha.
So nikamwambia kaju ulikuwa unapenda panda la maybe niwe
Alikuwa anapenda panda kama pet.
alisema, yeah, alisema she loves panda because SHIFUU, you know SHIFUU, many people wanadhani it's actually a master in Chinese, SHIFUU. So unajua panda pia inakunga mostly in China, si ndio? So nikasema mimi naweza kuwa peti panda wako basi.
Wewe mnadanganya watu.
Yeah. Si uongo.
Yeah, wewe DJ, hebu shikilia kidogo kwa sababu hicho kibao unataka ndo kimalizie show. Kama tukianza kukiimba saa hizi itakuwa ni ngumu.
Haina pressure.
Nasikia ngoma zako bado zikiwa na mng'ato wa kutoka kule Afrika ya Magharibi ama West Africa.
Aha.
Lakini wewe ni mtu ambaye umeenda Afrika Kusini. Blueprint kwani inasema
No, blueprint, it's not about the music yenye na produce.
Aha, ilikuwa ni industry.
Ni industry. Yeah, you learn the industry so that you can implement like in your own space yenye unataka sasa, yeah. So I want to understand how they do their everything, like monetization, production,
Distribution.
distribution ya kila kitu. So After that I was like, well, I love like the industry yetu vile we do our things, yeah. But so mi nikifanya hivyo nataka like I'm trying to be the next export, like ya Kenyan export there only, kwa sababu kidogo wengine nikawa na focus hapa, so wacha mimi ni wa introduce huko nje basi.
Huko nje.
Yeah.
Uto represent huko nje. Master Shifu. Uende unakuwaga na inaitwaje ile ari ya Uchinese.
Yeah, mwenyewe.
Sasa unaitwa Shifu.
Shifu is my name actually. Iko kwa ID.
La kweli?
Uh-huh. It's my name.
Si mambo ati ulipata pengine ulienda huko ukajifunza karate kidogo kidogo.
No. No.
Unajua huku Kenya mtu akijifunza karate siku mbili tatu anaanza kujiita Jet Li mdogo ama Jet Li 254 original na mambo kama hayo.
Z, Z, Z. It's my name. Yeah.
Haya, muziki wa Kenya na wasanii wa Kenya, umesema ulifika Afrika Kusini kusomea kuhusu vile ambavyo wanafanya kazi yao yote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa nchini kuna wale ambao wameshikilia msimamo ya kwamba unahitaji kuwa mtu ambaye anaweza kimbia, kukimbisha clout ndo upate kupepea. Je, tofauti iko wapi kati ya Afrika Kusini na vile ambavyo sisi tunafanya music business yetu ama biashara zetu za kimuziki?
Oh, okay, in South Africa, first of all, siku zote nimekuwa huko, there's no kiki.
Hakuna kiki, ni talanta.
No. Good music. Just do your good music, good production, have your team to push your project, and ngoma yako kama ni kali, ni kali.
Ni kali.
Haina ati yo sijui uanze kuintroduce sijui nani, ulete familia yako kutoka sijui wapi to do all that, alafu ati ndio ngoma ipenye. Una get?
Ati kusema oh, huyu ameoa huyu.
That's why, yeah, if you see, like, I want you to like angalia vile the Kenyan people many wenye wamefanya hizo vitu, the song doesn't last a month. You understand? Kiki ni ya wiki, alafu hiyo ngoma huwa iendi. Kiki inaenda, alafu ngoma iendi kwa sababu watu wanasikia, "Ah, this is trash."
Ngoma iendi. Watu watakuja tu siku ya kwanza waangalie baada ya kiki, huu mziki ametoa huu wiki, hii wiki uko aje.
Yeah. Haiwezi.
Alafu kutoka hapo baada ya wiki huu mziki hauna mikiki.
Yeah.
Umeisha. Umeisha.
Yeah, true.
Kabisa.
Yeah.
Haya basi, hilo ni jambo ambalo pia msanii yote pale nje anafaa kuelewa.
Yeah.
Usitegemee kiki sana. Wewe jisukume kwa talanta yako. Talanta yako ikifika itakusaidia kusukuma hata kama ni wiki na mambo kama hayo.
Yeah, that's true. Yeah.
Hivi sasa kakangu, tuongelee kuhusu projects ambazo umefanya huu mwaka na project ambayo tunasukuma kwa sasa.
Yes. Yeah, I've done like this is my third song, but my first song I recorded on 2017. I didn't like it. I was like, yeah, iko nibamba.
Haikukubamba. Producer alikuchocha? Nimewahi kuwa mahali producer alinichocha.
Alinichocha nini? After releasing, I was like, no, I'm not supposed to sound like this. Hakuna pali nitaenda with such music. So but I had to stop, take my time. And my first song nika release on 2022 this year, sasa early 2022 around March. There, yeah, Monica.
Kuna wakati nilikuwa nataka kuwa msanii wa kufoka ama rapa. Nikaingia studio, mimi ni mtu ambaye anapenda kubagain sana. Producer akaniuliza una pesa ngapi? Nikamwambia mimi 5,000 ndo napata mbele na nyuma. Akaniambia basi ingia kwa booth. Nikaanza kufoka hapo, behold here, the Lord you're my shepherd. Aya, siku mbili tatu ikabidi tu nikae chini nijiambie ukweli. Nikajiambia buda, wewe kazi ya kuimba huwezi.
Wachana.
Unahisi kama wasanii wa hapa nchini huwa wanajiambia ukweli?
Yeah, I feel like one thing, like me, I love, like, I play my music to my friends. Few people waisikize.
Watu.
Ile yenye nitaona wana vibe nayo, najua ndio hii.
Lakini kuna marafiki wengine kama marafiki wangu.
Wanakudanganya.
Marafiki wangu watakuchocha.
Yeah, which is a bad thing.
Wakwambia hii ni kali tutoe video. Alafu kwa sababu yeye anakuwa na kamera, anakuambia mimi ndo nakusaidia kutoa video, utatoa tu hela kidogo.
Yeah. Yeah.
Kumbe ananidanganya. Kwa sababu imefanya nikuulize hilo swali ni kwa sababu nimekuwa nikiona content creators wengi. Niongee tu kweli hapa hivi, wakitaka kunisulubisha wanisulubishe. Kuna jamaa anakwenda kwa jina Nicholas Kioko. Ametoa wimbo akiwa na mrembo wake. Lakini auto tune ni kando imeimba. Muangalie Oga Obinna. Oga Obinna saizi anajiita self established musician na kuna ngoma tatu, lakini hizo tatu hakuna mahali sauti yake ni yake.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza, Wakenya ujiambie ukweli.
No, I feel like unajua ndio shida tuko nayo. That's why hatuna, like, if right now but we bring South Africans, we bring Kenyans, we bring Nigerians tuwaweke, then we say Play 10 10 10 music. Like kali kali, si ndio? I feel like Kenya tutajiaibisha sana. Unaona? Like tutacheza ngoma gani? Una get? Like tunaongelea top artists, si ndio? Unaona? Even though niko hapo kwa hiyo list, lakini najua wataniweka hapa chini kidogo.
Hapo juu. Huwa nakuona Peti.
Hawataki kuniweka hapo juu, but I feel yeah.
Utafika. Kwanza Peti Panda. Hii.
Peti Panda inasumbua sana.
Baada ya watu kitazama hapa makala ya TBT, hebu kwanza waambie mahali unapatikana YouTube. Tukiendelea hivi watu watapita hapo hivyo waangaliage ngoma.
Yeah, vile nafaa. Yeah, Shifu's Real. Shifu's Real, Instagram, Facebook, TikTok, nililazimishiwa huko, Snapchat, everywhere, Shifu's Real. And then YouTube, Shifu Official. That's pale utanipata, my music, my everything. Ngoma zangu ziko every platform. You can check it out.
Shifu
Yeah, Shifu with a U U.
mbili.
Shifu, yeah, U mbili. Yeah.
U mbili pale YouTube, wapitie kwanza wapatage kujua kitu ambacho kiko. Haya, mwaka huu unaufunga na project hiyo ya Peti Panda ama kuna kitu kipya kiaja?
Yeah, true. Actually, I have a song with Brandy, the beautiful Brandy Maina, the one and only.
Brandy Maina. Ukimuona mwambie huyo mwanadada. Na mbona Ngure hajaleta Brandy hata kama ni siku ya Monday basi, kama hamtaki mimi basi nikae chini na Brandy hapa hivi. Mlete Monday. Brandy is a talented vocalist kwanza.
Very.
Alafu akona kivibe kingine hapo hivyo.
She's the best actually in Kenya. Like, no cap. Kwa madem in Kenya. Brandy ndio ameshikilia hiyo ni yake. Throne ni yake, mwachie.
Ni vile tu kuna watu ikifika, kuna watu mimi husema talanta imejaa, lakini ikifika ni kupenya hutapata watu wengi sana wakiwaongelelea.
Yeah.
Lakini hao ndo kings and queens za muziki kama huu. Angalia msanii kama vile Shifu, angalia muziki ambao anaufanya, muziki wa hali ya juu. Hebu niambie kuhusu hiyo project yako na Brandy.
Yeah, we have a good jam, very good one. We're supposed to actually we'll perform it for the first time. People listen it at Solfest. There's an event on Saturday.
Aha.
Watu wataisikizia huko for the first time, yeah.
Ala.
And pia tunaweza ileta hapa naicheza wale wa kwanza, yani una get
Tafadhali fanya hivi. Fanya hivi. Makala ya TBT yamekubamba.
clean.
Nataka hicho kibao mkilaunchie hapa katika makala ya TBT.
Yeah. Okay.
Usije peke yako. We ni mtu ambaye uko na sauti. We ni mtu ambaye uko na luku, angalia ni nywele.
Yeah, nashukuru. Lazima unajua wasanii wa Kenya wanakuanga hawaja invest.
Zile sunglasses zako pia ni za mnato. Fanya hivi, njoo na uje na Brandy, launch kibao hapa hivi.
Yeah. So no pressure.
Alafu itakuwa shwari.
No pressure.
Kibao chenyewe umesema hutatuambia vile ambavyo kinaitwa, tungojee Solfest.
Inaitwa Nairo.
Nairo.
Yeah, Nairobi Nairo. So yeah, it's a very heavy jam, like if tuicheze hapa speaker zote zararuka huko.
Hii. I'm looking forward kwa kibao hicho.
Yeah. Okay.
Tufanye hivi, nataka ni kuachie upate kuchapa vibao vingapi? Kibao kimoja, Peti Panda.
Yeah, okay, no pressure.
Lakini siwezi kuacha kama hujaingia katika kichinjio tunaita tuhamasishe tufurahie. Tuhamasishe tufurahie ni kipengee ambacho huwa tunawapa wageni wetu nafasi watupe methali.
Okay.
Hapo watuangalie mtu kama ameenda Afrika Kusini na akarudi, hata kama ameenda akakaa miaka ngapi, ama yeye ni star kiasi gani.
Methali.
Methali lazima ifanye nini? Ama msemo.
Msemo.
Methali ama msemo unaweza kuwa na Kiswahili ama kwa lugha yako ya kwanza, bora tu isiwe ni ya Kiingereza.
Yeah. Lugha yangu ya kwanza ya Kikisii.
Hiyo ndo sasa itakuwa tamu kabisa. Wewe ni Mkisii?
Yeah, I'm a Kisii. The only coolest Kisii you'll ever see in the whole world.
Ngoja, kuna mwingine huko peke yako. Hao Kisii
Mi ndio unakuanga expert wa Kisii.
export wa Kisii. Kuna wewe?
Yeah, I'm
Kuna nguru yule mrembo anaitwaje? Alikuwa amekuja Jumatatu. Susan, kuna Okenye, kuna Richard Okenye ambaye ni mwanahabari wetu hapa hivi, na kuna sasa gavana wa Kisii.
sio.
Sasa wewe nimekuongeza kwa hiyo list. Nyinyi ni kama si wake.
Siko kwa list mi unajua.
Ehe.
Siko kwa list. I'm on my own, like world, like mimi ndio expert, like Kisii.
Wako kwa orodha.
Sasa kuna mimi expert wao, the coolest Kisii you'll ever see. Then sasa wengine wakaja.
Kisii. Kisii mwenye ameenda the bottom part of the African continent na akarudi na bado waringi kabisa.
Mimi ndo nimepita everywhere. Yeah, boy. Yeah, boy. Na sina vishasha, ametulia tu. Yeah.
Ana vishasha. Tupe huo msemo basi.
Msemo kidogo ya Kikisii.
Naweza hata danganya watanishika.
Sawa. Hapana, usidanganye. Tuko na watu wengi sana wanatazama. Mtu kama vile Avush Bernardino Lord kutoka upande wa Kasarani pia ni Mkisii. Richard Okenya anatazama. Ni wengi sana.
Wao watanishtaki.
Emperor Sheka ako na mwanadada kutoka Kisii. Kwa hivyo kuna vile unaweza kutudanganya, but wewe tupe tu msemo wenyewe wa Kikisii. Haya, tupe basi methali.
Sijui kidogo, ni kidogo sijui. Sijui I'm not a poet, like siandikangi hizo ma words zangu niki nani za shule.
Na methali zile ambazo ni za shule.
Maybe mgaga na upwa hali wali mkavu.
Ni sawa. Maana matumizi?
Maana yake ni like if you struggle in all the ways to get what you want, I feel like at the end of the day itajipa.
Itajipa.
Yeah, itajipa.
Ipo nini? Ipo siku.
Ipo siku.
Haya mtazamaji, nataka nifunge kipindi ndio nikuache hapo wewe peke yako uue show.
Haina pressure. Sawa.
Peti Panda kwanza wameonyeshwa kidogo, kwa hivyo ni kibao kikali na ni matumaini yangu kwamba kila mtu anakitegea, na siwezi taka kufunga show kabisa.
Je.
Kama unakumbuka kale katuni fulani kama Master Chief?
Yeah.
Nimekaona nikakukumbuka. Siwezi taka nitoke hapa hivi bila kusema asante kwa niaba ya kila mtu ambaye amefanikisha makala ya TBT hii leo, ikiwemo mzalishi wa makala haya ambaye pia ni mwelekezi Ryan Ngure, ikiwemo wapiga picha wetu. Hata leo nikumbuke wapiga picha wetu, kuna wale ambao walikuwa washabia kijiji chao wanakuaga pale nyuma ya makala ya TBT lakini hawakumbuki, ikiwemo Martha. Martha amesomea kule upande wa JKUAT, mrembo anafanya kazi nzuri tena zaidi. Kuna Fabio Wanjohi na vile vile Elvis. Siku nyingine nitakuwa nikikumbuka wengine ambao wanafanya kazi ya kuosha vyombo huko wakiwa na Frank Meja, jamani, inakuwa shwari tena zaidi. Wacha nifanye hivi, nikwambie asante kwako wewe kwa sababu ya kuhakikisha kwamba umefanya Ojwang Mariam awe chaguo lako kama Media Personality of the Year SAP Awards. Nasema shukrani. Vile vile wewe ndio ulifanya mimi nikapata kutwikwa taji la kuwa TV Host of the Year People's Choice Awards. Na vile vile wewe mtazamaji wa KUTV, wewe shabiki wa mtoto wa Mariam, wewe ndio ulifanya Ojwang Mariam akawa Radio Host of the Year mwaka 2022. Nitafanya mpango siku moja hata tukiendelea na kipindi hapa hivi basi tukiwa tumebeba tuzo zenyewe, na kutakia wiki njema isiyokuwa na sintofahamu, na usisahau Mungu halali wala hali wali au ugali. Nite mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 Lieutenant Kanali ukipenda. Katika mitandao ya kijamii unanipata Ojwang Mariam, na kuacha kwa mikono ambayo iko hadi iko na petko hapo hivyo. Kwa hivyo ni mikono salama yake msanii SHIFUU. Kibao kitamu ambacho nataka kuendeshea kwa sasa kinakwenda kwa jina Piti Panda.
You already know. You already know.
Shukran.
Yeah.
You say you want the type nobody ever see. Skin for Wakanda, body frame ya commander. You say you want.